Naam, ukisoma kitabu cha Yona sura ya kwanza na ya pili, nitasoma kwa haraka haraka. Kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayoenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi manahodha wakamwendea wakamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura tupate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu zako, we kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutendee nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata ninyi. Ukienda mstari wa 15, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Mstari wa 17, Bwana akaweka samaki tayari mkubwa ili ameze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3. Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Yona ametumwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu ya kimisheni, majukumu ya kupeleka habari njema kwa mji wa Ninawi, kuwahubiri kwa habari ya dhambi, kuwahubiri kwa habari ya hukumu ambayo itaambatana na dhambi ambazo wanazitenda katika mji wa Ninawi. Lakini Yona akaamua kulipa nauli ili akimbie kusudi la Mungu, akimbie, akimbilie Tarshishi. Kuna mahali ambapo Mungu anatamani uwepo, lakini wewe umedoji, wewe haujataka kuwepo kwenye lile eneo. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba umejikuta uko ndani ya tumbo la samaki kwa sababu ya kukimbia kusudi la Mungu. Kuna mikwamo mingi ambayo unaipitia katika maisha yako inatokana na wewe kukimbia kusudi la Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu alitamani ukifanye, lakini wewe umekikimbia, haujakifanya. Ndiyo maana umejikuta umenasa mahali fulani. Nataka nikwambie siku ya leo unayenisikiliza, kuna mahali ambapo Mungu alitamani kukuona upo, lakini haupo pale mahali. Na matokeo ya wewe kutokutii mahali ambapo Mungu alitamani uwepo, umejikuta umenasa mahali. Yona alinaswa ndani ya tumbo la samaki baada ya kuwa Mungu amempatia mission, baada ya kuwa Mungu amempatia agizo la kwenda Ninawi kuhubiri habari njema. Na Yona alipoamua kukimbilia Tarshishi, akajikuta amenasa ndani ya tumbo la samaki muda wa siku 3. Nataka nikwambie, mahali uliponasa ni kwa sababu haukutii kanuni za Mungu. Mahali uliponasa ni kwa sababu haukusikia sauti ya Mungu. Mahali uliponasa ni kwa sababu haukumsikiliza Mungu. Laiti kama ungesikiliza na kutii sauti ya Mungu, usingenaswa hapo ulipo. Yona ananaswa ndani ya tumbo la samaki, anakaa mle muda wa siku 3, hali wala hanywi chochote kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Sasa kuna watu wanapitia changamoto kubwa katika maisha yao, lakini sababu kubwa ni kwa sababu hawajatii sauti ya Mungu. Ni kwa sababu hawajatii kufanya kazi ambayo Mungu alitaka wafanye. Ninapozungumzia kazi, simaanishi tu kazi ya Mungu kwa maana ya kazi za kihuduma. Inaweza ikawa ni kazi kabisa kazi ya kukuingizia kipato, lakini wewe kuna kazi ambayo Mungu alitamani uifanye itakayokuingizia kipato, lakini wewe umechepuka kutoka kazi ambayo ni mapenzi ya Mungu, umeingia kufanya kazi ambayo sio mapenzi ya Mungu, na mwisho wa siku umenasa mahali. Hapo uliponasa ni kwa sababu haukutii sauti ya Mungu. Leo Mungu amenituma kwako nikwambie umenasa hapo ulipo kwa sababu haukutii sauti ya maelekezo ya Mungu. Nataka siku ya leo utoke mahali uliponaswa katika jina la Yesu. Sasa namna gani ya kuweza kutoka hapo uliponasa? Soma kitabu cha Yona sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Unakutana na maombi ambayo mtumishi wa Mungu Yona anayaomba akiwa ndani ya tumbo la samaki. Muda wa siku 3 ambazo Yona amespend akiwa ndani ya tumbo la samaki, amefanya kazi ya kumuomba Mungu, akili imemkaa sawa. Maombi ya kufunga na kuomba yana tabia ya kubadilisha akili zetu ziweze kulingana na akili za Mungu. Nataka nikuambie siku ya leo katika jina la Yesu, neema ya Mungu, neema ya Mungu iwe juu yako, ikusaidie kuweza kujua kwamba katika maombi ya kufunga na kuomba iko nguvu ya kukutoa katika mkwamo. Yona alikuwa amekwama ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa siku 3 mchana na usiku. Biblia inaniambia kwa sababu alikuwa amenaswa ndani ya tumbo la samaki, kuwa na uhakika kwamba mle hakukuwa na chakula, kule hakukuwa na maji ya kunywa. Kwa lugha nyingine alikuwa amefasti, alikuwa amefungwa akiwa ndani ya tumbo la samaki, alikuwa amefunga na alikuwa anaomba ndani ya tumbo la samaki. Matokeo ya maombi aliyoyafanya Yona ndani ya siku 3 ndani ya tumbo la samaki utayapata kwenye kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 10. Biblia inasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Ukitaka samaki akutapike, funga na kuomba. Yona alifunga siku 3 ndani ya tumbo la samaki, na ndiyo maana alitapikwa pwani. Nataka nikwambie, unapofunga na kuomba, mikwamo yote iliyokushikilia inakuachia. Unapofunga na kuomba, Mungu anazungumza na hiyo mikwamo, halafu inapewa amri ya kukuachilia, inapewa amri ya kukutapika. Utakuwa sio chakula cha kufaa tena kwenye hiyo mikwamo. Yule samaki hakuvumilia kubaki na Yona ndani, maana maombi aliyoyaomba Yona yalisababisha ghadhabu ya Mungu ikaachiliwa, ghadhabu ya Mungu ikazuiwa, ghadhabu ya Mungu ikapungua, na ndipo Mungu akaamuru yule samaki akamtapike Yona pwani. Nataka nikwambie, ukitaka kutapikwa pwani na matatizo yako, sharti ni kwamba ingia kwenye maombi. Yona ameomba mpaka ametapikwa, na wewe utakapoomba utatoka katika mkwamo katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya Mungu ya kukutoa katika mkwamo na iwe juu yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kutoka katika huo mkwamo katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.